Well, today being Eid al-Adha for the Muslims faithful here in Kenya and also across the world, Muslim faithful here in Taita Taveta County, they have a concern, especially we are touching on education matters, and we'll be joining a section of them maybe to share with us what are really burning issues concerning this education.
Kwa hivyo leo Waislamu wamewajibika kuchinja ili washerehekee siku hii na maskini na wagawanye nyama kwa watu ili watu wote wafurahike. Kwa hivyo tunapata kuwa ni lazima mafunzo tunayopata katika sherehe hii kuwa kila mmoja katika Waislamu anatakana kujitolea, maanake ndio ile sacrifice, kufuata amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hiyo tunasema kuwa sisi kama jamii ya Waislamu Taita Taveta County tuna changamoto tofauti tofauti katika mambo ya elimu. Mojawapo ni kuwa sote tunajua kuwa somo la IRE, Islamic Religious Education, ni somo ambalo kwamba ni examinable, linafanyiwa mtihani, na sisi pia tumesoma katika shule hizi hizi ambazo tumefanya IRE, lakini mpaka sasa tunaona kuwa kuna shule nyingi sana, asilimia 95 na kuendelea, hazina somo la IRE. Kwa hivyo watoto wa Kiislamu wamewajibika watafute shule ambazo kwamba zina IRE. Unaona? Na jambo lingine pia tunapata changamoto ni kuwa kuna baadhi ya shule ambazo kwamba ni za serikali, shule ambazo kwamba zinalipiwa kodi na serikali na walimu na serikali, lakini tunaambiwa kuwa hii shule ni zinasimamiwa na makanisa fulani. Kwa hivyo ikifikia pale, tatizo sio kanisa kusimamia ama kutosimamia, tatizo ni kuwa kuna kuja na changamoto kuwa ikiwa hii imekuwa sponsored na kanisa fulani, basi hawawezi kufanya IRE ama hawawezi kuwa na mahali pa kuswali ama hawawezi kuvaa hijab, hawawezi kuvaa nguo zao. Kwa hivyo zote hizi ni sheria ambayo kwamba ni kinyume na katiba, kwa sababu na pia kwa sababu hizi ni shule ambazo kwamba ni za serikali. Hatusemi shule ambazo kwamba ni za watu binafsi ama shule ambazo zimejengwa na mataasisi za makanisa, la. Tunasema shule ambazo kwamba zimejengwa either na CDF ama zimejengwa na pesa ya serikali, zinatakana zihudumiwe watu wote bila ya kuwabagua, maanake discrimination ya aina yote. Kwa hivyo hiyo ni changamoto ambayo kwamba ni kubwa ambayo kwamba tunatarajia kuwa kwa siku za usoni zitatatuliwa.
Lakini niulizie nyinyi kama jamii, tangu changamoto hii muitambue inawakumba, mmejaribu hadi kufikia wapi kuona kwamba mtapata suluhisho?
Jambo la kwanza tu, viongozi wanazungumza tofauti tofauti, na pia katika Council of Imams and Preachers wamezungumza, na wazazi wenyewe binafsi pia wamekwenda katika hizo shule pia wanazungumza, kwa sababu watoto wao pia wanasoma hapo. Unaona? Lakini sasa kunatakikana kuwe na jitihada zaidi ya hizi ili mambo yaende mbele.
Pengine nipate mmoja ambaye ataongezea alafu tukimalizia. Aha.
Kwa majina naitwa Juma Kombora na leo tunasherehekea siku ya Eid kubwa. Changamoto sana ambazo zinatupata kama Waislamu, kwanza utakuta mashuleni kama vile ambavyo imeangaziwa. Mashuleni walimu wa IRE kwanza ni tatizo. Alafu zile shule ambazo wanapatikana walimu wa IRE, utakuta shule ni ya serikali, imewekwa sponsor kanisa. Sasa sponsor kanisa analeta sheria zake pale kwamba wanafunzi wa Kiislamu kama wasichana hawafai kuvaa hijabu, ambapo utakuta hijabu, unapomnyima mwanafunzi hijabu ni kama unamnyima right yake. Kuna kesi ambayo ilikuwa ya wanafunzi marasta na ikaenda mpaka kotini, wakakubaliwa marasta waende na rasta. Sasa unashangaa kwamba rasta anaenda na rasta ni imekubaliwa na court, lakini Waislamu ambao pia ilikubaliwa na court kwamba wavae hijab hawaruhusiwi. Sponsor anasema hii shule ni ya kanisa, ambapo shule si ya kanisa, ni ya public, imejengwa na serikali ama CDF, na kila mwanafunzi wa kila dini ana haki ya kufanya mambo ya vile dini yake inavyomruhusu. Kwa hivyo tunaona kama ambavyo tunafinyiliwa. Hili swala nilifuatilia mimi mwenyewe binafsi, nilifuatilia sana, nikaenda mpaka kwa County Education Office, lakini ilipelekwa hivi hivi mpaka ikaachwa hivi hivi. Kwa hivyo bado tunajiona Waislamu tunafinyiliwa hasa katika mashuleni.
Sawa.
Bagua katika dini yote, na hiyo ni swala la katiba. Na kwa hivyo mimi sijaelewa siku zote mambo ya sponsorship yanaingilia wapi na serikali, shule ile ni ya serikali. La pili, la tatu ni tukiangazia pia elimu, saizi zile changamoto nyingi zenye tunazo katika jamii, unakuta watoto wana deviant behavior, wana tabia zingine tofauti na mambo mengine. Ni lazima sisi tupiganie kama viongozi ya kuwa watoto waweze kupata elimu ya kidini, aidha ni Waislamu, ni Wakristo, ama pia Wahindi pia wana dini yao yenye inaweza ikawapatia values zenye zitaweza kuwafanya wajimudu kimaisha Na tusiwe na mambo kama haya. Kama haya mambo yenye umesikia juzi, mjamaa mmoja anakaa yeye katika fikra yake yona ashike mtoto mmoja amuue, kesho amuue mwingine, kesho kutwa amuue mwingine. Kama we ni kijana wa Kiislamu kwa umeenda madrasa na mambo kama yale, ama umeenda Sunday school ama umeenda kwingineko, leo hii kuwa na tabia kama ile, utakuwa kila wakati wamuogopa Mwenyezi Mungu na uwezi ukafanya jambo kama hilo lenye hata halieleweki linatokea wapi.
Siku ya leo sisi Waislamu ni sikukuu ya kuchinja. Vile vile ukienda kwa Biblia, Baba Abraham pia aliweza kuambiwa aache kuchinja mtoto wake, iko kwa Biblia. Kwa hivyo tunaomba shule zote za serikali ambazo zimeweza kupatia wadhifa makanisa kuzisimamia ziweze kuangazia kuwa Muislamu katika nchi ya Kenya is not a second degree citizen katika hii nchi. Mwisho kabisa ni wawakilishi wetu bunge la serikali kuu, wawakilishi wetu wa bunge la kaunti ambao ni Waislamu, tunawaomba waache kufanya siasa na dini ya Kiislamu, waende pale na malengo ya kusaidia na kusimamisha mikakati, njia gani Uislamu utakwenda kusimama na utakwenda kuwa mwananchi wa haki na kweli kama yule mwingine katika nchi ya Kenya.
Okay, so sir. Okay. Well, as you have heard, those are sentiments from Muslims faithful here in Taita Taveta County. Today, as they are celebrating Eid, they are saying they have their concerns which are really touching on the education in this county. Well, reporting for KTN News from Voi, I'm Hezron Kimari.
Now, Deputy President William Ruto and ODM